Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Kazi yangu mimi ni kukuletea zile ambazo ziko katika mitandao ya kijamii na kukusanyia na kukuletea hapa. Kwa hiyo cha msingi zaidi kwako wewe kufanya ni kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na mwanadada anayekwenda kwa jina la Zari the Boss Lady. Sasa ni kwamba Zari the Boss Lady ana urafiki wa karibu sana na mwanadada mwingine ambaye yeye yupo pande za Kenya, ni mwanamuziki mkubwa sana nchini Kenya anayefahamika kwa jina la AKOTHEE, na hata hivi karibuni tu ni kwamba AKOTHEE alikuwa amemwalika Zari the Boss Lady Kenya kwa sababu kulikuwa kuna project moja kwa ajili ya kutoa misaada kwa wanawake kule nchini Kenya. Sasa tangu mwanamuziki na mwimbaji na mfanyabiashara wa kike nchini Kenya anayefahamika kwa jina la AKOTHEE alivyopata alama ya blue, yani blue tick ile katika ukurasa wake wa Instagram, kuashiria kwamba yeye katika mtandao huo wa Instagram wafuasi na familia yake hawajakuwa na amani tokea AKOTHEE apate ile blue tick, yani kuwa verified katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba wafuasi wale wa Instagram na watumiaji wengine ambao wanamfuatilia na familia yake kwa ujumla hawakuwa na amani. Ni kwamba imepita karibuni wiki moja ambapo AKOTHEE amethibitishwa na Instagram na mama wa watano hajajulia hata kidogo maana ya kusherekea hatua hiyo katika maisha yake. Sasa ni kwamba AKOTHEE ambaye ni mama wa watoto watano hajajua jinsi ya kusherekea swala zima la kupata hiyo blue tick. Yani kilichotokea ni kwamba AKOTHEE tu mara baada ya kupata ile verified tick katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba alikuwa akifanya fujo katika mitandao, yani katika mtandao wa Instagram amepost video ambazo alikuwa akisherekea, lakini ilikuwa ni fujo na kuita watu wote ambao wanaishi katika nyumba yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba AKOTHEE pia aliwaonya wafuasi wake wakiwemo watoto wake ambao hawajathibitishwa, yani hawajawa verified kwa kupitia ukurasa huo wa Instagram kwamba kutomsemezea maana yake kwamba hawana idhini yoyote. Sasa AKOTHEE pia vile vile baada ya kuitwika video hiyo kwenye mtandao wa Instagram, basi moja kwa moja sasa mwenzake kutoka Uganda Zari the Boss Lady alikiri kuwa AKOTHEE amekuwa akimpuuza kwa kutosikiliza wito wake aliokuwa akimpigia. Sasa kilichotokea ni kwamba AKOTHEE ni kwamba baada tu ya kupata ile blue tick ni kwamba kama vile akili kidogo iliruka, yani alikuwa na furaha mno kiasi kwamba alikuwa akipiga kelele, akiita familia, akiwa notify watu kwamba ameshakuwa verified na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakimsema kwamba AKOTHEE ana follower katika ukurasa wake wa Instagram zaidi ya 1,300,000, lakini still bado hakuwa verified. Sasa baada tu ya kuwa verified alikuwa na furaha sana. Sasa.